Kinara wa Azimio Raila Odinga sasa anaitaka serikali kuu kuondolea ugatuzi vikwazo vingi vilivyowekwa ikiwemo kukwamilia majukumu yaliyogatuliwa.
They refused to give resources to the devolved systems.
Odinga katika kikao na makundi ya vijana uongozini amesema mamlaka tofauti za ujenzi wa barabara nchini ni kikwazo kikubwa kwa ugatuzi, hasa katika ujenzi wa barabara.
Kenha, Kera, Kura were all formed under my charge. But we wanted to create more efficiency in management. But that was then under that old constitution, which was a unitary system.
Raila sasa anapendekeza kufutiliwa mbali kwa mamlaka hizo, kwani majukumu yanayotekelezwa nazo yanaweza kutekelezwa na serikali za kaunti.
There's no reason at all why, apart from the highways that pass across Nairobi here, why the national government should be having roads in Kariakoo, having roads in Mathare. They cannot even murram roads there because those roads are under the national government, and they refuse to take money down there.
Swala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu, masoko ya kisasa pamoja na maeneo ya viwanda pia ni majukumu ambayo Odinga anaitaka serikali kuu iachie serikali za kaunti.
If you take that money and put in the kitty of the county government, you will go beyond 35%, even 40%. And then you remain to supervise from up here. Let the counties now compete in implementation. That is how this country will develop much faster.
Raila amedai ufisadi ndio sababu kuu ya serikali kuu kuendelea kukwamilia majukumu yaliyogatuliwa na kutaka Rais William Ruto awajibikie swala hilo.
Corruption. That's why they want to be the ones who are tendering, they're the ones who are appointing contractors, they're the ones who are paying contractors, so that we be able to get commissions.
Kinara huyo wa upinzani pia ameangazia mpango wa kuwezesha wahudumu wa afya wa jamii ambao serikali kuu imekuwa ikiwaangazia sana.
You see, the money you are keeping here, you want to go and do it yourself. Community healthcare. The money you're going to pay there, why don't you give it to the counties?
Mdahalo huu wa majukumu yaliyogatuliwa na ambayo yamesalia chini ya serikali kuu pia ulizungumziwa na magavana wakati wa kongamano la ugatuzi la mwaka huu lililoandaliwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.